Olio oye! Wazee oye! Vijana oye! Uchungu wa mwana, mtoto umleavyo, samaki mkunje. Mama Samia oye! Ndugu zangu, mimi naitwa Mfalme Julius Kambarage, natokea Butiama, huko ndiko nyumbani. Mimi ni mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Mara, lakini ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Mara, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa la Tanzania na ni mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa la Tanzania. Nimefarijika sana leo kufika Olio. Mara nyingi huwa napita hapa, nasimama njiani, naenda Labol kule, nazunguka katika maeneo, lakini kwa heshima ya Ng'ong'a ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, nimeona nije kwake. Rafiki yangu sana, mchapakazi kweli kweli, mpenda maendeleo kweli kweli. Niliona sije nikamaliza ziara hii bila kuja Olio na kwenye kata yake ya Labol kuja kumsalimia Bwana Ng'ong'a. Mpigieni makofi. Jana nilikuwa naelekea Nyamongo asubuhi, nilipita hapa nikakuta kuna bendera nyingi sana za Chadema. Yaani nikawachukia kweli watu wa Olio, nikawachukia sana. Lakini baadaye nilipoulizwa nikaambiwa wametoka eneo mbalimbali kuja kumpokea Tundu Lissu hapa. Kwa hiyo wakaja wakawachafua, wakawekea mabendera yasiyofaa, mabendera machafu chafu yasiyokuwa na dora, wakawachafua watu wa Olio. Ng'ong'a akaniambia twende uone, hao sio Olio, ni bendera tu, wa Olio wapo. Jana nilipokuwa Nyamongo tulikuwa na huyo mtu anaitwa Tundu Lissu, alikuwepo na Nyamongo. Yeye alikuwa na kikao na mimi nilikuwa na kikao pale. Wengine walimsikiliza na wengine walinisikiliza mimi, lakini wengi waliniunga mkono mimi kwa sababu nimezungumza masuala yenye tija, yenye maendeleo, bila matusi, bila kashfa. Na leo nimekuja kuzungumza nanyi. Jana alipokuwa Tundu Lissu hapa alizungumzia masuala ya kuiba kura. Tunaibiwa, kura zetu zitaibiwa, tumejiandaa zisiibiwe. Hakuzungumza maendeleo ya Olio, aliyozungumza. Alizungumza mambo ya soko, alizungumza umeme, alizungumza maji, alizungumza bucha. Sasa alizungumza nini? Yeye alikuwa anazungumza kura zitaibiwa, tumejiandaa kulinda. Unalinda na shughuli kitu gani? Yeye yuko Singida aje kulinda kura za Olio, inawezekana? Angalieni mambo haya. Hapa aliposimama mwenyekiti wa halmashauri ameeleza mipango ya Chama cha Mapinduzi, mipango ya Mama Samia, mipango iliyotekelezwa. Amezungumza shule, amezungumza na walimu, amezungumza namna ya kuwalea akina mama, amezungumza kujenga kituo pale akina mama wauze vifaa vyao mle ndani, amezungumza kusambaza umeme kila kitongoji. Simemsikia? Na amezungumza mambo ya maendeleo, hakuzungumza kulinda kura kwa sababu anajua kura zote ni za CCM. Piga makofi kwa Ng'ong'a.
Wana Olio, hatuna muda leo ya kuchagua wa viongozi watakaofanya majaribio. Uwezo wa kuongoza kijiji hiki cha Olio na vitongoji vyake, bado Chama cha Mapinduzi kina uwezo mkubwa, na hii imedhihirika wazi kabisa kwa kuangalia yaliyokwisha fanyika. Ninajua wakati nimesimama mahala hapa ninaomba kura mwaka 2020, hapa hapa chini ya miti hii niliomba swala la umeme Okanda itawaka, na umeme umewaka. Ushirikiano mkubwa sana, hongereni sana. Tumewaambia kabisa kwamba katika mazingira ya kawaida serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan Wameendelea kuleta fedha nyingi katika kijiji chetu na katika nchi nzima. Tunayo sera ambazo sekta mbalimbali zimehudumiwa. Chama cha Mapinduzi na sera, ina ilani, lakini pia ni chama ambacho kina viongozi walioandaliwa. Kwa mantiki hiyo sasa, pamoja na mazuri yanayoendelea kufanyika Oliyo na mipango tulionayo, tunaomba muendelee kukiamini chama hiki na kukipigia kura za ndio tarehe 27 mwezi wa 11. Bado tunayo mahitaji hapa na pale ya kisekta na kimfumo, tunahitaji kuhakikisha kwamba tunaweka vizuri. Lakini njia pekee ya kufanya na kuyakamilisha ni pale ambapo mtakiipa Chama cha Mapinduzi kura za ndio, tukaendelea kupanga pamoja. Hakuna sababu ya kuchanganya rangi au kuchanganya watu ambao hawana nafasi ya kuzungumza na viongozi wa juu. Hawa viongozi wa CCM nao waona wao wana uwezo wa kuzungumza na viongozi wa juu, lakini wakasikilizwa, lakini pia huku chini wakawashirikisha na tukafanya pamoja. Haiwezekani ukimtegua mtu mwingine leo, ukimchagua mwingine leo ambaye hatokani na Chama cha Mapinduzi, hatakuwa na sehemu ya kutekeleza ilani kwa sababu hana ilani. Wenzetu hawana ilani, wenzetu hawana mipango, hawana sera, hawana chochote, hawana pa kupeleka hoja na malalamiko za wananchi, hawana namna ya kupanga. Na ndio maana sera zao ni kutukana viongozi, kampeni za matusi, kampeni ambazo hatuweki pamoja. Sisi tunahitaji tuwekwe pamoja. Na niwaombe viongozi wenzangu wa CCM, pale ambapo wenzetu wako na lugha za matusi, kejeli na dharau dhidi ya viongozi wa wananchi wote, sisi tusiwajibu kwa matusi, tuwajibu kwa maendeleo na tuwajibu kwa wema tunaowaletea Watanzania. Kijiji hiki cha Oliyo ni moja kati ya kijiji kinachounda kata ya Rabuor, lakini pia maendeleo yote tunayahitaji. Hatuwezi kuendelea kufanya maendeleo kwa matusi, tunafanya maendeleo kwa kutekeleza sera zinazotekelezeka, na sera hizo zinapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi na viongozi imara. Viongozi hao sisi kwenye CCM tumewaamini, na ndio maana tunaleta kwenu kuwaambia wao wanalo jukumu la kufanya. Na watu wa Oliyo, watu wa ukanda maeneo haya, najua mnalo kila sababu ya kuichagua CCM na kuwachagua hao viongozi wetu. Viongozi wetu wengi hapa mnawafahamu, mnaishi nao, ni ndugu zenu maeneo haya. Uzoefu wao mnafahamu. Ukimwona Amboni yuko pale kitongoji cha Toto, ukimwacha Amboni utampa nani? Ana anayeweza kutembea kila kona kuhamasisha maendeleo. Uwezo wake tumeujua sisi wana CCM, na uwezo wake mnaujua nyinyi mnaoishi Toto na kwingineko. Mnajua Okeno kutoka pale Omwanda, uwezo wake na kujitoa kwake kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, na hawana tuma katika masuala ya maendeleo. Ameshiriki sana mikambo mbalimbali, tumeshirikiana nao. Waamini leo mwape nafasi nyingine ya kuitumikia kupitia wenye viti wa vitongoji, ili kwa pamoja tukafanye vizuri.